Kushirikiana na wakazi wa eneo la Mwaloni jijini Mwanza limefanikiwa kuopoa mwili wa kijana mmoja ambaye hakufahamika jina, umri wala makazi yake, ambao umekuwa ukielea kwenye maji mapema leo. Taarifa kamili na mwandishi wetu Projestus Binamungu.
Mawingu ya kitanda ni taswira nyingine vichwani mwa baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza.
Mwenyewe najisikia vibaya sana, maana mimi mwenyewe naishi sehemu kule Kigoma, kwa huku chini naishi kwenye mto yani.
Tatizo hapa ni mvua ambayo siku chache zilizopita inadaiwa kupoteza uhai wa watu watatu jijini Mwanza.
Ina maana watu hasa kama walioko milimani na wale walioko mabondeni wafanye tahadhari kubwa ya kutokana na maafa kama ya watu ambao wana kufa ndani ya maji alafu wanapelekwa ziwani.
Katika eneo la Mwaloni jijini Mwanza, vijana hawa wakijiweka tayari kuopoa mwili wa kijana mmoja ambao umeonekana asubuhi ya leo ukielea katika ufukwe wa ziwa Victoria. Mwili huu haukufahamika umri wake, shughuli wala makazi yake, ingawa ulikutwa na begi mgongoni ambalo hata hivyo alikuwa na kitu chochote ndani.
Nikiwa juu ya meli niliona kama begi, nikajaribu na kumuita mwenzangu, bwana, kuna begi hapa, njoo tuogelee tuchukue hilo begi. Mwenzangu akaniambia hilo begi kweli lina hela, lakini mbona kama ni mtu. Baada ya kufungua macho sasa kuangalia, kweli ni mtu.
Na mimi niko kuna nikamwambia bwana, huyu mbona ana mkanda? Huyo anaonekana ni mtu, ndio akawa amekuja. Baadaye ndio tukaanza kufanya mawasiliano, tukaanza kupiga namba, wakasema kuna 99 sijui 111, lakini ikashindikana. Baadaye ndio huyo mzee akaanza kufuata utaratibu kuhusu viongozi na hatimaye kufika huko, na wakaja hapo Malini wakasema tunatafuta mwingine ambao ni mwanamke, labda mkimwona mwanamke mtatuambia, ila tunawasiliana sisi na wenzetu kule, watakuja wamchukue.
Kifo cha kijana huyo kinahusishwa na mvua kubwa ilionyesha siku chache zilizopita, ikihisiwa kuwa huenda alisombwa na maji.
Wanavyosema watu wasema alikuwa ni bodaboda, maana kuna waliokota bodaboda mbili na boda mwendeshaji mmoja.
Swali vichwani mwa wengi ni je, wapi hasa tulipokosea?
Leo mvua wanakwambia hapa ni mto, hapa ni mahali tuache wazi. Wewe unasema kwamba nimepata kiwanja, ngoja nikajenge hapa. Lazima maji yakija yatakukumba tu kwa aina yoyote ile.
Tahadhari kabla ya athari. Pengine sasa tunapoelekea katika msimu wa masika, ni vyema jamii ikazingatia msemo huo. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.